Ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, ikiwa ni jioni kabisa. Karibu sana kuendelea kusikiliza matangazo yetu kutoka Baraka One TV. Ni kipindi cha mitazamo yetu ambako unapata nafasi ya kuweza kutuma mtazamo wako na hivyo uweze kusikika katika pande zote nne za dunia. Hakikisha kwamba katika kipindi hiki unatumia dakika zisizozidi 5 kwa kuweza kuchangia mitazamo yako na nini ambacho unataka kifanyike, kibadilishwe, kama uko na maoni yoyote ama kuna ujumbe wowote mzito ambao unaweza kuchangia pamoja na ndugu jamaa na marafiki kutoka katika eneo mbalimbali la dunia. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, the one and only town DJP. Nikupa nafasi hii ili uweze kuchangia katika ujenzi wa taifa. Endelea kulike na kusubscribe Baraka One TV. Vilevile usikose kutembelea Mwangaza TV.
Jambo jambo, Papa Rajabu, habari ya leo? Ninashukuru kabisa kwa habari za mchana. Mungu akubariki sana. Hey, rafiki yangu tu, niko karibu siku ngapi hatuwasiliane. Simu ilikuwa inanivuruga vuruga, lakini kwa muda huu ni safi kabisa. Ninashukuru kabisa. Sawa, neno ambalo nilitafuta kusema ni kuambia kama Mutusi anaonaka sawa mkongomani hana macho na hana masikio na wala hawezi kuwa na vizio yoyote juu vile Watusi wanatuonaka au wanawazaka kama wakifanya michezo yabo sisi hatutaelewa vyenyi bako banafanya. Ile maretre ambao nasema ya kwamba wako wanatoka Mawalikale, sijui wanatoka fasi fulani, ile ni bongo mtupu, rafiki yangu. Hakuna kutoka, hakuna, hakuna, hakuna. M23 bako na mpango mrefu sana. Sasa ile mipango yenye bako banapanga, banageuza, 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 ni kugeuza, lakini Mungu alishaachana nao. Mungu hana nao, na wakati Mungu hana pamoja na mtu, hata kuwe na nguvu za aina gani, mwisho ni kukufa. Biblia inatuonyesha jinsi Sauli alikuwa mwenye nguvu, lakini alikufa kuvita. Biblia inatuonyesha jinsi Goliath alikuwa na nguvu, lakini Daudi ambaye alikuwa mtoto mdogo akamwangusha. Ndio kusema kwamba M23 nayo na mipangilio wako nayo iko sawa vile nyoka wanaweza kuikata kichwa, inabakia iko inazungulusha mkia, inawazia kama kichwa ingali mbele, na ijapokuwa ni mkia njo inabakia. Sasa mwache bafanye fanye ujanja, lakini mwisho yao njo hii kweli, njo mwisho yabo hii. Kenye tunatakia wenzetu wenye wako Uvira, wenzetu wenye wako Bukavu, wenzetu wenye wako Mwenga, Shabunda, Kaziba, wako Walungu, wako Nyangezi, wako Plaine de la Ruzizi, wako Goma, wako Masisi, wako fasi zote mueste yetu. Kenzo ni sifle ya mwisho kwa M23. Mwenye analala alamuke, mwenye analala alamuke, njo muda wake wa kulamuka, kuonyesha M23 kama hakuna mkongomani mwenye iko nyuma yake. Ile tunaisema kama vile wenyeji wa nchi, wanatifu wa Kongo, na tunaiunga mkono mara mara mia. Tunachoka na vita ya Wanyarwanda kuvamia nchi yetu, na lazima sisi Wakongomani tujigomboe, tusiachie jeshi Ya kwamba jeshi njo litatugombania. Hapana, tujigomboe kwa lolote, kama vile Burkina Faso, kama vile Mali, kama vile sehemu zingine, tujigomboe. Leo France natia base Mukenya, mafunzo ikuwe mingi ya kufundisha barebele ba kuingia Mkongo, na njo pays yenyi mlikuwa mnajivuna seme ni pays yenyi iko nyuma ya Kongo, pays ambayo inaleta lugha ya Kifaransa Mkongo. Kumbe balileta lugha kusudi baone gisi ya kutumaliza sisi Wakongomani. Lakini mwisho wa kila kitu iko na mambo yote yatamalizika. Sisi tunaomba Mungu awezeshe Wakongomani, haiko FARDC, haiko kusema awezeshe FARDC, awezeshe Wakongomani kuelewa kama nchi ni yetu na lazima tugombanie nchi yetu mwanzo hadi mwisho. Mungu atende muujiza, kila mtu amtiemo kuondoa hofu, kuondoa woga, kuondoa udhaifu. Mungu aingie mkila mtu kusudi apiganie nchi mpaka mwisho. Asante, Mungu akubariki Papa Rajab. Benye wako Uvira wafungue macho, basi wazi asime ile retrait ni retrait ya kwenda Rwanda. Hapana, bako banajipanga kwenye bataenda kutokea.
Hiyo date yenye Washington ya le 15 iliwezaga chagua inakuwa date yangu, en tout cas ni révélation. Le 15 juillet, c'est une révélation. En tout cas hiyo date Rwanda kama kuirespecte ole wake. Kagame alicheza sana en désordre. Hiyo ni date yangu kabisa. Tulipotea sana, tulilia sana, tulipoteza. Nataka nani akumbuke Kagame kama façon yenye iko nafanya maaction yake iko sa vile parasite, surtout amibe na mikozi, sababu amibe na mikozi njo maparasite nakuwa na déranger mutu sana na mascarisi iko comparable na ule bwana nani, ajikaze atoke tu, hatumtaki. Comment un pays inaweza kuwa na vivre au dépens ya Congo tena kuwa napigania antuka mwizi mwizi ni hatari haitikaki défaite. Hakuna siku Congo itaitikiaka Rwanda kukamata partie ya kwetu, ile iko impossible. Na nani mwenye anaweza itika kuwa esclave wa un venant? Qui peut accepter d'être un esclave d'un venant, un nouveau venu, quelqu'un qui vient d'ailleurs, vient s'imposer dans notre pays? En tout cas, banaweza waza mzuri, batoke tu. Autrement dit, kitakachofata itakuwa ni balaa. Aulize Maduro, hakuna mwatamsaidia, hapata kuwa tena kilio. France iko na mdanganyi France antuka kama alikataliwa muafrike mzima ni juu iko anasapoti ba terroriste, ye njo source ya baterroriste yote ya muafrika, na njo maana alikuwa nabasha mkimbiza mapays yote yenye aliweza kucoloniser. Sasa nakuya Mkongo hatuna hata nani hatuna hata rapport na evo. Rapport moya ni ile tu kusema tu français basi, à part français abana hata rapport na sie. Autrement dit, Balipasha tu kujiuzulu batoke. Tuko tunachunga Kinshasa idécide juu ya France. Kinshasa iko na mille droit ya kudécider kama tutawekea France embargo. France tunapasha kuwekea embargo na batalia, batalia kabisa, na mutashangaa kuona gisi uko wanalia ba Français, surtout kwenda kufunga ile côté ya nord kule kwenye Uganda iko na chimba mafuta, yani mafuta ya gari, essence, pétrole, sijui na kabulimbo ile wanasema Kiswahili ya Uvira eti kabulimbo sijui njo ile. Antuka France ajiheshimie na kila Mnyarwanda ajiheshimie, arudie kwabo. Hiyo njo neno tunaweza tukasema warudi kwao, hatutaki problème, na tunaomba banani hapawezi kuwa prison ya mtu mwenye iko nakia kuvamia, piko solution soit arudie kwao, hatuna prison ya kuchunga ba étranger, njo ile. Antuka wazalendo wakati watakuwa wanapigana wako nafikiri kwa ile kitu moja, soit kama walirudia kwao wao peke, hakuna problème, hatuna shida nao, ou soit solution ipatikane sur terrain. Prison non aux étrangers wenye wako wanakuwa ku invade au kufanya invasion mu pays yetu, ile tunakatala, barudi kwao au pakwe solution mai mai. Hiyo njo jambo tunaweza tukaomba tu hiyo. En tout cas, à bon entendeur, salut.
Baraka1 TV. Jambo jambo ndugu, ya malalamiko yangu sio maoni na sio nini, ni malalamiko hii nasema. Je, nitaka kuuliza Baraka1 TV, hivi yote vye tuko nasikia hapa na vye tuko naongea, tuko napitia kupitia mgongo yako na nguvu zako na akili yako, ndio maana na sie tuko nasikia info za nyumbani. Président nini yenye asha dénoncer kumlomo yake Président Tshisekedi nikakuwa nini? Sie Wakongomani kenye kinatuvunja moyo ni iki kukufa kila siku na tukukutawala, na utawala unakwaga na nguvu kuzidi vingine vyote. Hakuna vye vinaanza zidi utawala. Uliingia Burkina Faso, Burkina Faso ona kwenye bashafika na bakuna na ba ni, bana tuseme ni haiko batu baje ni bale bale ba Burkina Faso wenyewe ba Burkinabe njo bako mule. Sie sasa tuko na Banyarwanda kutokea nje. Kwa nini yenye tunaogopa tusibapige? Ba Burkina Faso bo tunaanza elewa juu hawezi huwa ndugu yako hata nakuwa mwasi, lakini sie tuko na Banyarwanda kutokea Rwanda nju banako nakuya uwa batu Mkongo juu banyanganye ulongo. Ingine yenye iko pale unakia kutanisha sio pays moya, pako Rwanda, pako Kenya, pako Ethiopia, Somalia, Eritrea, bako pale Mkongo. Tshisekedi alisema, wa ndugu zangu, ndafanya nguvu zote Coupe du Monde, watu wa Goma wajisikie na watu wa Bukavu wajisikie waione nabo mzuri. Hivi tunaenda finale, hakuna matokeo. Na ingine soda wa Kongo ukisha hasi soda mwenye alilapia kama atatumikia jeshi atakufa kulinda mali ya population juu yake, ana huyo huyo soda ule ule asha hasi kisha tena banamkamata banamtia prison. Kwa nini hawawezi mtia kupoto? Sinakuwa condamné à mort déjà asa asha hasi ya ingine. Kwa nini hii mouvement ya basoda kutoka Kinshasa banabakilia tu Kalemie? Kwa nini banabakilia Kalemie? Na ingine, kwa nini délégation ilikuya kutoka Kinshasa inakia funga funga bale inakia bafungia nini? Kwa nini abawezi toka Kinshasa na banajeshi bao wanasema hii vita tunaipatia siku 3 imalize?
Ikuwe example kubali balikutaniwa pale mutere, baone no batu bako serious, sie tulikutaniwa hapa tuko mu mchezo.
Uko salama huko? Oh. Ninataka na mimi nizungumuze kuhusu mitazamo. Nilifata habari pepe ya mchana ukuwa nazungumuza kuhusu ya asubuhi, habari za Mali na Niger. Ndio kitu kenye tunapenda kuambia wakongomani wote wenye viko wanafata Baraka One TV, wenye viko nje na wenye viko ndani. Huku andiko moya ya Biblia inasema hivi mu Waebrania sura 5:12 anasema, kwa wakati uliopita mlipasha kuwa sasa walimu, lakini kwa sababu ya kutaka maziwa, chakula cha watoto, tunaendelea kukua babebi. Mungu anatupenda Wakongomani, na bila Mungu huenda kama sio tuko wapi, sababu hii vita yote tangia nonaseti, tangia tuseme wakati ya cessation Katangeze, Mungu anatupiganiaka. Ila tusisahau kusema ya kwamba Mungu wakati aliumba baba yetu Adamu akamwambia achunge na kutunza. Tutoke muupuuzi na kupambazuka ya kutokushindwa kuchunga nchi yetu. Tufundishane. Tanzania kila siku mimi nasemaka Tanzania sio government tu ndio inachunga nchi, lakini na raia vile. Mfano mzuri ile ulitupatia ya Mali, na Mali au Niger haina population ya mingi za Kongo, lakini sababu walijielewa na wakajigomboa. Hata ile Ufaransa niko natupiga vita leo, waliweza kuvamiwa wakati fulani na Ufaransa ikapata shida, sio kama ni Alemani kama nchi gani ile ilisumbua Faransa na wakajigomboa. Na pasipo kujielewa tutaendelea kuwa mwa shida tu. Ndio maana tujifunze kupenda nchi, tujifunze kuchunga nchi kama nchi zingine. Ndio haiko kila siku ndio tutakuwa napata, sio rahisi. Hata kama tunamtukana Tshisekedi, sio rahisi, anapata menace mingi na Union Européenne. Kwanza Macron kunasema ya kwamba asitoke na mpaka akufe, na iko kila ule njo angetia ubabe kusimama kujiopose, tutakuwaka na baraisi ya hivi. Ninaamini Mungu atatupigania na alishatupigania. Na shi tujielewe, tutoke mu distraction.
Habari yako bwana mtangazaji, bwana Akili Kabonga, uko salama? Tunakushukuru kwa kazi ambayo uko unaendelea kufanya ndugu yangu, kuraje tu na Mungu akupatie nguvu. Kuna siku utaona matunda yake huko mbele. Kuraje tu vema. Ya, bwana mtangazaji, nilikuwa nataka nizungumzie kitu hapa, lakini sijue kama ndaenda sana ama aje. Yo, nilikuwa nataka nizungumzie kitu bwana mtangazaji, ya kwamba mimi ipo siku moja mamiaka ambayo inapita, niko tu hapa Nairobi, niliwahi kuomba Mungu, nilikuwa naombea nchi yetu sana, nilikuwa naiombea sana kabisa, lakini ipo siku Mungu akanionyesha kwa maono. Mungu akanionyesha kwa maono, sio aseme ni ndoto nini, hapana. Mungu akaniletea maono. Mungu akanieleza hivi, muko mnaniomba amani kwenu, muko mnaniomba amani, mnaniomba mimi Mungu kwa sababu ya nchi yenu. Mungu akaniambia, mbona mimi nchi nishakawapa, nishawapa nchi, lakini hii nchi ni nyinyi wenyewe ndio munaipoteza. Nimewapatia nchi, lakini nyinyi wenyewe hamuizingatie kuishika na kuichunga na kuilinda.
Akanionyesha maono vile wako wanauza hiyo nchi na kwa sababu ya pesa. Mungu akanionyesha pesa, madolari, vile gisi wako wanauza hiyo nchi na pesa wakiipeana kwa madui madolari. Mungu akaonyesha madolari, akaniambia angalie vile vile gisi mko mnafanya nchi yenu, mnakubali mupewe pesa, lakini nchi yenu watu wengine wachukue nchi yenu. Wakati niliona hivyo, Mungu ananiambia sasa, unataka mimi Mungu nifanye nini kama nyinyi wenyewe amuzingatie kukamata nchi yenu vizuri? Mnaniomba tena mimi Mungu nifanye nini? Mnataka nifanye nini na mimi nishaka wapatia nchi? Wakati niliamkaka asubuhi nikaregrete sana kabisa, mpaka pale sikufiche, sijawahi ombea nchi yangu tena. Kwa maana gani, bwana mtangazaji? Huko naona nchi vile gisi iko inaendeshwa na wa dirija, sisi wenyewe ndio tuko ba responsable ya hii nchi kufika hivi, sisi Wakongole wenyewe. Kwa maana gani? Sisi Wakongole wenyewe tunakosa upendo, tunakosa umoja, hatuna upendo na hatuna umoja. Ndio maana unaona adui ako anapata access ya kutuingilia mpaka saa hii hivi. Unaona, tungekuwa na upendo kati yetu, tungekuwa na umoja kati yetu, ingilikuwa bien. Lakini ile kitu mimi najua wale ambao wako na umoja ni population, mais mu gouvernement hakuna wenyewe wako na upendo. Gouvernement yote hamuna upendo, hata ile umoja hawana, na ndio maana unakutana Kongo inafikia mpaka saizi hapa. Bwana mtangazaji, nilikuwa nataka kusema nini? Mimi kabisa, unakutana Kongo, badirija ya Kongo hawana mishimamo yenyewe iko vraiment na fort, hawana mishimamo yenyewe iko fort, hawana maamuzi yenyewe kabisa, wanaweza amua hivyo, wanafanya kitu na wanafanya kabisa, hawana. Unaona, hakuna bwana mtangazaji, kama hiyo nchi Mungu ashakatupea, ni sisi wenyewe ndio tukamate responsabilite hiyo nchi. Hatuwezi tena Mungu tu, unangoja nani akuje atupiganie juu ya hiyo nchi? Mungu ashuke mbinguni akuje atupiganie hiyo nchi? Kupata amani ni sisi wenyewe Wakongole.